Kwa mara ya kwanza msimu huu kocha wa Simba Sven Vandenbroeck alianza na mastraika wawili katika kikosi chake cha kwanza dhidi ya JKT Tanzania, ambako Meddie Kagere na Chris Kopa Mugalu walianza kunako safu ya ushambuliaji kama double strikers, na hii ikampa faida zaidi, na strikers wote hawa wawili walifunga, Kagere akiingia kambani mara mbili na Chris Mugalu akiingia mara moja. Ndani ya dakika 6 za mwanzoni Simba walikuwa wanaongoza bao mbili ambayo yalikuwa yamefungwa na Kagere pamoja na Mugalu. Tathmini ya mechi 5 za awali zilionyesha kwamba Joash Onyango ndiye mwenye uhakika wa kuanza miongoni mwa wachezaji 7 wapya waliosajiliwa na Simba msimu huu, wakati Larry Bwalya, Bernard Morrison na Mugalu wote wanapewa dakika chache. Kwa mujibu wa wachambuzi, ingekuwa nadra sana kwa Bwalya pamoja na Morrison na Mugalu kuwekwa nje katika timu nyingi ama timu nyingine za hapa nchini ambavyo wanafanya mabingwa hao Simba Sports Club. Huu ndo umekuwa wasiwasi mkubwa pia hata kwa baadhi ya wachambuzi. Imewezekanaje na inawezekanaje pia wachezaji wa kiwango hichi mara kadhaa pia kuanzia benchi. Kikosi hicho cha Simba, sehemu nyingine ambayo imeimarika ni uwezo binafsi wa mchezaji mmoja mmoja, kama ambavyo pia amekuwa akionyesha Clatous Chota Chama, Bwalya, Luis Jose, lakini pia ambaye alifunga bao la kideoni dhidi ya JKT Tanzania, bonge moja la mshuti ambaye alipiga mara baada ya reflection alikuwa akipiga Meddie Kagere ikarejea uwanjani. Alichokifanya nadhani hata golikipa mwenyewe hakuona kilichotokea zaidi ya kuona mpira ukiingia nyavuni. Kocha wa wawakilishi hao wa taifa kwenye ligi ya mabingwa amekuwa na uwanja mpana wa kuchagua wachezaji watakaoanza katika kikosi chake cha kwanza na wale ambao watakuwa bench. Huu ndo umekuwa mtazamo wake mkubwa na namna ambavyo amekuwa akifikiria na kuumiza akili kwa muda mrefu zaidi kujua nani anaanza na kwa nini aanze. Hii ndio imekuwa wigo mpana zaidi kwake wa kuweza kuamua. Simba msimu huu anaweza pia kuwakosa wachezaji kama Bocco, Francis Kahata, Ibrahim Ajibu Migomba katika kikosi na ikashinda kwa idadi kubwa ya mabao. Uwezo wa Ajibu Hassan Dilunga, Saidi Ndemla na wengineo ambao wanaonekana wachezaji wa kawaida katika kikosi cha Simba kwenye timu nyingine wangeweza kuwa wachezaji wa kutegemewa katika kikosi cha kwanza. Sven, kulingana na ubora wa wachezaji aliokuwa nao, anaweza kutumia mfumo wa 4-3-3 kama ambavyo alianza dhidi ya JKT Tanzania na 4-4-2 au 3-5-2. Mastraika wanne wa Simba John Raphael Bocco, Kagere, Mugalu na Charles Ilanfya wameongeza makali na ushindani katika kikosi hicho msimu huu kutokana na uwezo wao wa kufunga walioonyesha mpaka hivi sasa. Ubora wa mastraika hao ndio umeimarisha kikosi cha Simba, kwani Kagere katika mechi 5 za ligi amefunga mabao 4, Mugalu katika mechi 5 zikiwamo za kirafiki amefunga mabao 5, wakati Bocco katika mechi zake za ligi msimu huu alizocheza amefunga mabao 2, kama ilivyokuwa Charles Ilanfya ambaye amefunga 2 katika michezo miwili. Eneo jingine ambalo Simba imeonyesha kuwa wapo vizuri msimu huu ni katika masuala ya pesa. Kwa mfano, walikuwa wanaenda Dodoma kucheza dhidi ya JKT Tanzania, lakini hawakufikia huko moja kwa moja, walilala Morogoro. Wachezaji na benchi la ufundi Simba ni ngumu kusikia wakilalamika katika masuala ya pesa, kwani mambo yamekuwa yakinoga, jambo linaloongezeka ama laweza kuongeza morali pia kikosini na kwa kiasi kikubwa kuwatengenezea wachezaji hali nzuri pia za kuamini kwamba kila kitu kiko salama na wanaweza kucheza vizuri zaidi. Kocha wa Simba Sven Vandenbroeck amesema kati ya maeneo ambayo timu yake imeimarika ni hali ya ushindani kutokana na kile mchezaji kuonyesha uwezo wake ili kupata nafasi ya kucheza katika kikosi cha kwanza. Na mnukuu anasema kuna wakati mpaka anaumiza kichwa kuchagua wachezaji 18 wa kwenda kuwakilisha wenzao, kwani wote waliokuwa ndani ya kikosi ni bora kutokana na viwango walivyovionyesha mazoezini. Haya ni maneno alizungumza Sven Vandenbroeck. Mchezaji wa zamani wa Simba Boniface Pawassa anasema uimara wa kwanza ambao timu yake ya zamani inaonekana ni kwa kipa Aishi Salum Manula ambaye msimu uliopita alikuwa na makosa mengi, lakini msimu huu anaonekana kuimarika zaidi. Na mnukuu anasema tangu miaka 25 iliyopita Simba iwe na kipa mwenye uwezo, beki wakati mwenye akili kama safu ya kiungo ilivyo watu wa kulazimisha ambao mabao ambayo yalikwenda kuwakuta mastraika kwenye uwezo wa kufunga. Ukiangalia Simba ya sasa, hivyo vyote vinapatikana na sio kama kutakuwa na ugumu katika mashindano ya ndani, atafanya vizuri pia, ila wasiwasi wangu ataweza kuwa bora hivyo hivyo hadi kimataifa. Ni moja ya mambo ambayo Pawassa, mchezaji wa zamani klabu ya Simba, akihoji na kuweza Jiuliza kuhusiana na kile ambacho kiliweza ama kimeweza kuwepo kama sehemu ya mchanganuo, pia kufahamu na kujua hichi kinachoendelea ni kipi ambacho kwake kimekuwa mtazamo mkubwa. Lazima pia najua ingekuwa rahisi kuyazungumzia haya kwa sababu ya jinsi na namna ambavyo kikosi kimekuwa bora sana, kikosi kimekuwa kizuri sana kwenye kufanya maamuzi, kufanya finishing na baadhi pia masuala machache machache ambayo imeendelea kuimarika kadiri ya siku zinavyosogea kwa siku za hivi karibuni, na hili ndilo ambalo limeendelea kuifanya Simba kuwa bora zaidi licha kwamba kwa nafasi ya pili kunako msimamo wa ligi kuu Tanzania bara mara baada ya kuteleza kunako mchezo wao dhidi ya Mtibwa pale Morogoro na kutoa sare. Hii ndio inawasababisha kusubiri kwa Azam ambao wao wana alama 15 zilizojaa mara baada ya kushinda michezo yao mitano, na hii ikiwa ni tofauti na Simba ambayo yenyewe alitoa sare kwenye mchezo wake mmoja dhidi ya Mtibwa na hivyo kufikisha alama 13 kwenye michezo mitano waliocheza, ikiwa ni sambamba kabisa masawasawa kabisa na Young Africans, licha ya kwamba Simba Sports Club wenyewe wapo hapo walipo kwa sababu wana tofauti ama wana idadi kubwa ya mabao ukitoa ile ya kufunga na kufungwa, wenyewe wanasalia na idadi kubwa ya mabao zaidi ya Young Africans, na ndio maana wamefanikiwa kuwa katika nafasi hiyo. Lakini ukizingatia mengine, naamini kikosi kimekuwa bora zaidi, kocha amekuwa na ubunifu kila siku. Tulishuhudia kuna mchezo JKT Tanzania ambako alibadilika na kuingia na double strikers, walimpa matokeo nadhani aliyostahili aliyokuwa anayatafuta, na mwisho wa siku pia likawa ni moja kati ya pambano zuri safi lilopigwa soka la kiwango kunako dimba la Jamhuri pale Dodoma, likiwa pambano bora kabisa, na nadhani mwenyewe aliweza kushuhudia na kuweza kupongeza pia timu yake kwa ile performance ambayo walifanikiwa kuionyesha katika mchezo ule. Mimi naitwa Kevin Novat, hii ni Dream Online TV.
Secondly, the team performance and how we played today was a bit different but good. Very satisfied about the clean sheet, the score of course, but especially about the energy that everyone has brought in. And the third thing about Yanga, that's in 2 weeks. First, it's international break. We enjoy the win today. And Yanga, that's not for now. That starts on next week, Monday.
Maybe Coach, so some recent games we saw you are using one striker, but today you have come with two strikers. Can you elaborate for us about that exchange?
No.
Why?
Because I don't want.
Coach, it has been very difficult to play in these pitches like out of Dar es Salaam. But today we have seen that Simba has played in this pitch and have been enjoying playing. What is the secret behind of doing this one?
The energy that everyone wants to put on in their effort. If you don't put energy, then you can have a lot of skills, but your skills, you cannot show them. So first it's the energy, first is what you put in, and then the skills will make the difference, and that's what you saw today.